Haba na Haba, taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na Haba, taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii.
Msikilizaji, karibu. Ni makala ya Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC. Msimulizi wako ni Yusuf Michael Mazimu, na leo katika Haba na Haba tunaangalia kuhusu ulinzi kwa watu wenye ulemavu wa ngozi albino, tukihoji je, wako salama kwa kiasi gani?
Kwa sababu sisi hatuuawi nje, hatuuawi hewani, tunauawa ndani ya majumba yetu.
Mada hii pia iko katika ukurasa wetu wa Facebook kwa anwani ya BBC Haba na Haba, na tufuate katika ukurasa wetu wa Twitter ambao ni BBC_Haba na Haba, na kwa ujumbe mfupi wa maandishi tutumie kupitia simu yetu ya mkononi 0787236938.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Hoja hii inakuja kwako msikilizaji kwa kuwa Juni 13 ya kila mwaka dunia huadhimisha siku ya albino, huku visa vya ukatili dhidi yao vikiongezeka siku hadi siku. Kwa mujibu wa shirika la kimataifa la Under the Same Sun linalotetea haki za albino, inaonekana nchi ya Tanzania kwa kinara kwa wimbi la mauaji ya albino katika nchi za Afrika Mashariki. Wanaharakati wa haki za binadamu wanaeleza kwamba wimbi hilo limechukua uhai wa albino 75 nchini Tanzania tangu mwaka 2000. Na malalamiko yao makubwa watu hawa ni kukosa ulinzi licha uchache wao katika nchi ya Tanzania ambao hawawezi kujaza hata viwanja vinne vikubwa vya mpira. Mwandishi wetu Margaret Richard amezungumza na katibu wa chama cha albino nchini Tanzania, Ziada Nsembo. Kwanza amemuuliza namna chama hicho kinavyotafuta ufumbuzi wa tatizo hili la ulinzi dhidi ya albino.
Sisi tunaitegemea jamii ambayo ndimo tunakoishi. Jamii ikichukia, jamii ikaliona hili, jamii ikaweka ulinzi tangu katika mitaa, katika nyumba, hakuna mtu ataingia bila mtu kujua kwamba huyu amekuja kufanya nini. Kwa sababu sisi hatuuawi nje, hatuuawi hewani, tunauawa ndani ya majumba yetu. Na mtu anatoka ameingia mtaani pale au kijijini, kaonekana na kila mtu. Kila mtu kama angemuona mtu ambaye anamshuku akaripoti, watu wangekuwa wanakamatwa kabla hawajatekeleza udhalimu wao. Lakini watu wanakuja kuripoti baada ya udhalimu kutekelezwa. Hilo ndio tatizo. Lakini hilo ni moja. Lakini la pili, kwamba watu bado hawajakubali sana kwamba sisi tu miongoni mwao. Hawaoni kwamba sisi kuuawa kwetu kunaweza kukasumbua jamii au vipi. Lakini kama mtu angeona, angeguswa kwamba huyu ni binadamu kama mimi, kwamba mtu amebaki na mkono mmoja, akaguswa kwamba leo tunamzika mtu mwenye albino kauawa kikatili, akaguswa kwamba huyu mama kapigwa kwa sababu alikuwa anataka kupokonywa mtoto wake, watu akaguswa, mtu asingeingia kijijini asiyejulikana.
Ni ulinzi wa namna gani ambao unahitajika kwa watu ambao wana ulemavu wa ngozi?
Hakuna ulinzi ulio bora na ulio thabiti kama ulinzi unaoanzia ndani ya familia, ndani ya kijiji, ndani ya kaya. Yaani huo ndio ulinzi thabiti. Usitegemee mlinzi atoke polisi, atakuta tayari tendo limeshatekelezeka. Mtu analinda kwa sababu tukio limetokea. Mnalinda wakati tukio limetokea. Kwa nini msilinde wakati tukio halijatokea? Ni elimu tu ndiyo itakayemkomboa mtu mwenye ualbino.
Ni katibu wa chama cha watu wenye ulemavu wa ngozi nchini Tanzania, Ziada Nsembo. Muda mfupi ujao katika Haba na Haba
Lazima niwe na wasiwasi na mwanangu. Aya, nenda kakae na dada.
utamsikia mama aliamua kuhama nyumbani kwake Tanzania bara kwenda visiwani Zanzibar kutafuta usalama wa mtoto wake mwenye ulemavu wa ngozi. Lakini kwanza tunaungana na mwandishi wetu Vivian Piuza kutoka Tabora. Yeye ametuandalia taarifa kumuhusu Bibi Magdalena Herman ambaye ni mama mzazi wa mtoto wa miaka 5 mwenye ulemavu wa ngozi. Mama huyu amejawa na wasiwasi mkubwa kuhusu ulinzi wa mtoto wake, na wasiwasi huu umekuja baada ya kutakiwa kuhama na majirani zake ambao wanahofu kwamba uwepo wake na mtoto huyo utawavuta watafuta viungo vya albino.
Kwa nyumbani na miezi kama 8.
Wasiwasi huu umetoka wapi?
Sio kwenye nyumba tu hii, hata nyumba baadhi hata nilizokuwa naishi nikahama, wasiwasi tu upo. Nakuwa sina hata ulinzi wowote wa kumlinda mtoto. Mimi ndio mtafutaji, mimi ndio baba, mimi ndio mama. Kwa lazima niwe na wasiwasi kwa sababu nakuwa tu namwacha tu ovyo ovyo nyumbani, hana ulinzi wowote.
Kwa nini umetakiwa uhame katika nyumba hii?
Kwa sasa hivi kulingana na Vitisho vilivyotokea, kuna mpangaji mwenzangu alianza kumtisha mtoto wangu, nikaenda kutoa taarifa kwa mkuu wa wilaya. Kwa mkuu wa wilaya alivyokuja akatoa amri kuwa wapangaji wenzangu wote wamlinde mtoto. Wakaona uwezo huo hawana wa kumlinda mtoto, ikaonekana wahame, na mwenye nyumba hakukubaliana nalo, yeye akasema kuhamisha wapangaji wengi kwa sababu ya mtu mmoja, ikaonekana nihame mimi.
Mpaka sasa hivi unaendeleaje?
Bado hata nyumba yenyewe ya kupanga sijapata, labda wewe wakufahamu. Akisha nifahamu tu kuwa mimi na mtoto wa hivi, anakwambia chumba hamna.
Kuna kitu chochote kimewahi kutokea kinachoogopesha jirani zako?
Kwamba jirani hapana, tofauti alikuwa ananiogopesha ni huyo mpangaji mwenzangu. Hakuna ulinzi wowote, tunamwacha tu, lakini yale maneno yamepungua kwa sababu kahama yule mama.
Unahitaji ulinzi wa aina gani kwa mtoto wako?
Kama serikali itachukua ulinzi gani wowote ule, watanipa ulinzi wa mwanangu, ila kikubwa mwanangu naomba tu apate elimu.
Unadhani huko atakapokuwa mtoto wako usalama utakuwa kwa kiasi gani?
Sifahamu, sipaka wakuwa wamemchukua ndio wataniambia kuna usalama gani, hata mimi siwezi kufahamu.
Msikilizaji, na hapa na kutana na wapangaji wa Magdalena Hermani kutaka kujua hofu gani inawapata kwa mtoto huyu mwenye ulemavu wa ngozi kuishi maeneo haya.
Mimi naitwa Wilbard Mwijage. Hofu ni kwamba mkuu wa wilaya alishasema kwamba litakalotokea tutabanwa sisi, ambapo sisi sio walinzi wake, kwa sababu sisi wenyewe tuna familia zetu, na kutokana na mama yake na kazi yake ni ya usiku, anakuwa anabaki peke yake mtoto.
Kuna kisa chochote cha kuogopesha ambacho kimewahi kutokea kikawatia hofu nyinyi wapangaji?
Kuna tatizo tu ambalo lilitokeaga, lakini ni masuala ya wakina mama wao walitishiana mpaka wafika kwa mkuu wa wilaya.
Mara baada tu ya kuzungumza na wapangaji, moja kwa moja tulianza safari ya kuelekea kwa mwenyekiti wa mtaa wa Kariakoo katika kata ya Isevya ili tuweze kujua yeye kwa upande wake anawezaje kumsaidia mtoto huyu mwenye ulemavu wa ngozi. Na hapa tunafika ofisini.
Naitwa Baraka Wila Mtasha. Ni kweli huyu mama anakaa mtaani kwangu, amekuwa anasumbuliwa sumbuliwa na wapangaji wenzake. Sababu kubwa ni mtoto wake ambaye ana tatizo la ualbino. Wakazi wenzake wanamnyanyasa nyanyasa namna ya kuishi naye.
Kama mwenyekiti wa mtaa huu umechukua hatua gani katika kumsaidia?
Tumeenda mpaka kwa afisa mtendaji wa kata ya Isevya akatoa taarifa hizo, na vile vile tukaendelea mbele zaidi kwa mkuu wa wilaya. Tumefika tukamhadisia matatizo ya mama Beles na mkuu wa wilaya akaahidi kumsaidia huyo mtoto, lakini tumekuwa tunafanya hizo jitihada kwa muda mrefu, hazijazaa matunda mpaka sasa.
Unafikiri ni kwa nini hizo juhudi hazijazaa matunda mpaka hii leo?
Sijui itakuwa ni siasa au namna gani, lakini tunapoongea na mkuu wa wilaya anasisitiza kwamba anafuatilia hilo swala na atamtafutia nafasi ya kusoma, pia ulinzi wake utakuwa imara, lakini mambo hayawi kama anavyozungumza.
Katika eneo lako unahakikisha vipi ulinzi kwa watu wenye ulemavu wa ngozi wasikutwe na visa kama hivi?
Ukweli hakuna ulinzi wa kutosha kwa serikali ya mtaa, kwa sababu tunaishi tu kama wananchi. Labda nipate tu taarifa na nipeleke kwenye vyombo vya serikali.
Ni mwenyekiti wa mtaa wa Kariakoo kata Isevya mkoani Tabora, Baraka Tasha, akikamilisha taarifa ya mwandishi wetu Vivian Piuza.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Visiwa vya Zanzibar kwa sasa vinaonekana kuwa mahali salama kabisa kwa watu wenye ulemavu wa ngozi albino. Wengi wao wanakimbilia ama kupelekwa huko na ndugu zao kwa ajili ya usalama wao. Mama mmoja ameamua kumwacha mumewe katika jiji lenye maraha la Dar es Salaam na kukimbilia huko Zanzibar, yeye na mwanaye wa mwaka mmoja na nusu mwenye ulemavu wa ngozi albino. Na kilichomkimbiza katika jiji la Dar es Salaam ni usalama tu wa mwanaye huyo. Mwandishi wetu wa Zanzibar Rehema Mema amemtembelea mama huyo katika visiwa vya Zanzibar.
Hofu kubwa iliyokuwa imetanda ni yale mambo yalikuwa yakitokezea sana, hasa kwa upande wa bara, uuaji wa watoto albino au watu wenye ulemavu wa ngozi ambao wanaitwa ni albino. Hivi visa vya ukatili wa namna hiyo ulikithiri sana, na ndio maana nikaamua bora niondoke kule ambako nahisi kulikuwa hakuna usalama, na mimi nikaja Zanzibar, labda nahisi huku kutakuwa na usalama.
Lakini kwa hapa ulipo sasa hivi hali ya usalama ikoje na mtoto?
Nashukuru sana kwa sababu toka nifike hapa pia afadhali moyo wangu una amani na furaha, kwa vile najua nilipo na ulinzi wa kutosha, mfano marafiki, ndugu, jamaa niko nao karibu kuliko kule nilipokuweko Kimanzi.
Na umechukuliaje hali ya kuhama huko nyumbani kwako kwa ajili ya kutafuta usalama tu wa mtoto huyu Hamisi ambaye upo naye na ana ulemavu wa ngozi?
Kusema la ukweli, sijisikii vizuri kutokana na kule nimemwacha mume wangu, sijui anaishi vipi. Japo kwa muda mwingi huwa siko naye, lakini zile siku ambazo tunakuwa tuko pamoja weekend, naona malezi tunaolea watoto wetu, tunakaa nyumba kwa furaha, amani na upendo. Kwa hiyo sijui sasa hivi yeye yuko katika hali gani.
Ni taarifa ya Rehema Mema kutoka Zanzibar. Baadaye atarejea tena hapa na mkasa wa kijana aliacha shule Arusha na kukimbilia uko Zanzibar. Lakini kwa sasa Esther Namuhisa anatupitisha kwenye ujumbe mfupi uliotuma kupitia kurasa zetu za mitandao ya Facebook na Twitter kuhusu swali letu ambalo linahoji watu wenye ulemavu wa ngozi nchini Tanzania, albino, je, wako salama kwa kiasi gani?
Esau Ndababonye wa Ifakara, Morogoro, anasema watu wenye ulemavu wa ngozi hawako salama, kwani wanakosa amani na uhuru wa kufanya mambo yao ya msingi. Kulwa Weja wa Shilima, Kwimba, Tanzania, anasema usalama wa watu wenye ulemavu wa ngozi ni mdogo, kwani wanasakwa kama wanyama mwitu. Serikali inatakiwa iwaimarishie ulinzi kwa kuandalia mazingira sahihi yatakayofanya waishi kwa amani kama binadamu wengine. James T. Mushi kutoka Moshi, Tanzania, anasema bado usalama wao ni mdogo sana. Kuishi salama inawezekana endapo serikali itaamua iwe hivyo.
Asante sana Esther. Msikilizaji, endelea kutuma ujumbe wako katika kurasa zetu za mitandao ya kijamii Facebook kwa anwani ya BBC Haba na Haba, na katika ukurasa wetu wa Twitter ambao ni BBC_Haba na Haba. Tumeweka mada wiki hii tukihoji watu wenye ulemavu wa ngozi nchini Tanzania, albino, je, wako salama kwa kiasi gani? Lakini pia kumbuka, unaweza kushiriki nasi kupitia simu yetu ya mkononi ambao ni 0785 236938. Tafadhali namba hii ni ya kutuma ujumbe wa maandishi pekee.
Haba na Haba, taifa linazungumza.
Asante kwa kuendelea kusikiliza Haba na Haba ya idhaa Kiswahili ya BBC. Wakati serikali ikihimiza kusimamiwa haki mbalimbali za binadamu ikiwemo kupata elimu kwa mtoto bila bugdha, lakini kwa mtoto albino elimu yake imekuwa mashaka. Mwandishi wetu Rehema Mema kutoka Zanzibar anarejea tena hapa na taarifa ya kijana albino aliamua kukatisha masomo yake huko Arusha na kukimbilia Zanzibar kuhofia usalama wake.
Ni mwendo karibu ya nusu saa kutoka Dimani hadi Bumbwini, ambako huku nako namfuata kijana ambaye anaishi na ulemavu wa ngozi. Mara baada ya kuwasili Bumbwini, msikilizaji wa Haba na Haba, nimekutana na kijana ambaye yeye hayupo tayari kutaja jina lake, lakini kwa kuanza anaanza kutueleza ni kitu gani ambayo alikukutana nacho akaona kwa sasa ni muda muafaka wa kuhama Arusha na kuja Zanzibar.
Kitu ambacho kimenifanya nihame kutoka Arusha na kuja zangu Zanzibar ni vitendo vya udhalilishaji wa walemavu wa ngozi kuzidi kama mauaji. Hasa kupitia mambo hayo nilihisi dhahiri kwamba iko siku na mimi mambo haya yanaweza akaja akanikuta. Nilikuwa kule nasoma kwa kipindi cha miaka kama 6 sasa hivi nilikuwa boarding, lakini kutokana na vitendo hivi nikaamulika bora nihame nirudi zangu Zanzibar.
Na kwa sasa unadhani serikali ingefanya nini katika kutoa ulinzi wa uhakika kwa watu wenye ulemavu kama wewe?
Mimi ninachofahamu kwamba serikali haishindi kufanya kitu pindi inapoamua, na hasa kwa sisi walemavu wa ngozi, unaona matendo haya yamezidi sana, hatuna amani hata kidogo, matatizo tu. Hasa naona dhahiri kwamba serikali nahisi ingezidi kukemea vikali kuhusiana na wafanyaji vitendo hivi, kwani serikali itapoamua kufanya kitu kukomesha basi inaweza, ila naona hatua tu, hata kesi zenyewe ukiona zinavyoendeshwa au sijui hata zinaishia vipi. Kwa hiyo nahisi serikali ingezidi kuimarisha sera na mikakati madhubuti kuhusiana na watu wote wanaodhalilisha walemavu wa ngozi.
Na uliwahi kufikisha malalamiko yako kwa chama chenu kabla ya kuchukua hatua na uamuzi wako wowote ule wa kuhama huko?
Mpaka sasa mimi hata hicho chama chenyewe kinachoshughulikiana na habari za watu walemavu wa ngozi mimi sikifahamu, na sifahamu hata ofisi zao ziko wapi. Yani ndo kwanza ni nasikia sikia, lakini kiujumla sijawahi na wala sijui hicho chama kinapatikana wapi. Kwa hiyo ni mimi mwenyewe tu maamuzi yangu kuondoka kule kuja huku, lakini sijafikisha malalamiko sehemu nyingine yoyote. Hiyo ni hofu yangu tu ambayo imejengeka baada ya kuona kuna hivyo vitendo.
Kwa elimu yako sasa hivi una mpango gani? Utajiendeleza hapa hapa Zanzibar au umeamua nini pamoja na familia yako?
Nilichoamua kwa sasa ni nitasoma huku huku, sitorudi tena kule, kwa sababu vitendo vinatofautiana.
Zanzibar sijawahi kusikia kutokea matatizo, lakini kwa Tanzania bara ni mara nyingi na sehemu nyingi ambazo watu wenye ulemavu wa ngozi tunafanya vitendo kama hivi. Kwa hiyo kwa sasa nitajiendeleza huku huku, nitaishi na familia yangu huku huku Zanzibar, na maisha yangu na imani nitakuwepo huku kwa sasa.
Ni kijana huyo albino akikamilisha taarifa ya mwandishi wetu Rehema Mema. Msikilizaji, kuna usemi usemao anayelala na mgonjwa ndiye anayejua miugulio. Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini inadai kuijua miugulio ya albino wa Tanzania. Ikaamua kufanya mikutano na wadau mbalimbali kupanga mikakati ya kukomesha mauaji dhidi ya albino. Nimezungumza na Dr. Kelvin Mandopi, yeye ni kamishna wa tume hiyo, kujua mikakati hiyo. Lakini kwanza nikamuuliza kuhusu hili la albino kukimbilia Zanzibar wakiamini kwamba huko ni salama zaidi ya Tanzania bara.
Kwanza tume inaona hilo ni ukiukwaji wa haki za hawa watu, na kwa sababu kila mtu ana haki ya kuishi salama katika eneo ambalo yeye anaona linamfaa. Kwa hiyo hali hii ya mtu kutoka sehemu moja kwenda nyingine eti kwa sababu tu ya kutafuta hali ya kiulinzi ni moja kwa moja huyu mtu kaondolewa haki zake. Kwa hiyo tume inaendelea kushirikiana na asasi mbalimbali na vyombo vya ulinzi ndani ya nchi kuhakikisha kwamba hao watu waweze kuishi katika maeneo yao, na wale wote wanaotenda vitendo hivi kinyume na haki za binadamu wachukuliwe hatua. Na kama unavyofahamu kwamba serikali yetu imeendelea kuchukua hatua, baadhi ya watu wamekamatwa, baadhi ya watu wamehukumiwa, baadhi ya watu wako gerezani. Hii ni ishara ya jitihada ambazo zinachukuliwa kati ya tume, asasi za kiraia na serikali.
Moja ya malalamiko ambayo yanatolewa na watu wenye ulemavu wa ngozi ni kukosa ulinzi. Tume imefanya nini kumaliza hili, kwa sababu ni tatizo la muda mrefu sana?
Asante sana. Tume imeweza kuwa karibu na asasi hizi, kuwa na mkakati wa pamoja. Tume ina mkakati wa pamoja wa kukabiliana na ukatili huu, na imeweza kuwa na mikutano mbalimbali na viongozi wa serikali, polisi. Tumekubaliana kwa pamoja na tumekuwa na mkakati wa kitaifa unaoongozwa na tume katika kutetea haki za binadamu nchini.
Kinachoonekana watu ambao wanakamatwa na kuhukumiwa ni wale ambao wanatekeleza moja kwa moja mauaji ya hawa albino. Kwa nini inakuwa ngumu sana kuwakamata watu ambao wanawatuma hawa wanakwenda kutekeleza haya mauaji?
Hili limekuwa ni tatizo kubwa hata katika mkutano wa wadau mbalimbali ambao tulipokutana upande wa tume, serikali, taasisi za serikali na taasisi za kiraia, na tumetoa wito kwa jeshi la polisi liweze kusaidiana na asasi mbalimbali, kusaidiana na wananchi na kuwaomba wananchi kuwa karibu sana na jeshi la polisi kuweza kuwafichua hawa watu ambao hasa ndio wanaohitaji au wanaotumia viungo hivi.
Ni Dr. Kelvin Mandopi, kamishna wa Tume ya Haki za Binadamu na Utawala Bora nchini Tanzania.
Na haba taifa linazungumza pale serikali inapokaa na mwananchi pamoja. Haba na haba taifa linazungumza na kujadili malalamiko ya jamii. Haba na haba taifa linazungumza.
Swala la ulinzi dhidi ya albino linatajwa kuwa ni la kila mmoja katika jamii. Rais Jakaya Kikwete mara kadhaa amehimiza jamii kuripoti watu wote wanaojihusisha na mauaji dhidi ya albino. Na kutokana na hili, Haba na Haba inawadadisi wananchi na viongozi kutoka sehemu mbalimbali za Tanzania kama wanaichukulia kauli hii ya rais kama jukumu lao kwenye harakati za kutokomeza mauaji dhidi ya albino.
Naitwa Robi Gweso, nafanya kazi idara ya maendeleo ya jamii manispaa ya Shinyanga. Mimi kama mimi nimeweza kuhamasisha kwa njia mbalimbali, kwa kufanya mikutano ya hadhara kwenye kata zangu 17 zote. Nimekuwa nikikemea swala hili. Kwa hiyo tumekuwa tukilizungumzia hili mara kwa mara kwa jamii yetu ili waweze kubadili mtizamo hasi walionao kuhusiana na hao wenzetu.
Naitwa Fortina Mbawala, nina miaka 27, ni mkazi wa manispaa ya Tabora. Jukumu langu kuhakikisha kwanza katika mtaa wangu albino anaishi vizuri, anaishi kwa amani bila tatizo lolote. Pili, jukumu langu ni kuhakikisha kwamba albino kama kuna njia zozote mbaya ambazo zinajitokeza dhidi yao mtaani kwangu, kutoa taarifa ili kukomesha mauaji haya ya albino, nyanja zote ambazo zinasababisha albino aishi bila amani.
Haba na haba Taifa linazungumza.
Kama nilivyokudokeza awali kwamba Tanzania inaadhimisha siku ya albino duniani kila Juni 13, na viongozi wake wakuu wamekuwa wakitoa matamko mbalimbali kupinga ukatili dhidi ya jamii hii. Na kauli mbiu ya maadhimisho ya mwaka huu ni dumisha amani na ulinzi katika jamii kwa watu wenye ualbino. Pamoja na kukiri kwamba albino wanaishi kwa hofu, serikali inachukua hatua kukabiliana na ukatili dhidi ya albino, hatua ambazo wanaharakati hata hivyo wanaziona kwamba ni za mwendo wa kobe. Waziri Mkuu Mizengo Pinda ndiye aliyetaja hatua hizo za serikali wiki chache zilizopita wakati akiwasilisha taarifa ya utendaji ya serikali kwa mwaka uliopita.
Vitendo vya mauaji ya watu wenye ulemavu wa ngozi na wengine kukatwa viungo kwa sababu ya imani za kishirikina vimeendelea kulitia doa taifa letu. Katika kupambana na ukatili huo, jumla ya watuhumiwa 181 walikamatwa na kuhojiwa kati ya mwaka 2006 2015. Kati yao watuhumiwa 133 wamefikishwa mahakamani na kufunguliwa kesi za mauaji na 46 kwa makosa ya kujeruhi. Watuhumiwa 13 kati ya hao wamehukumiwa kunyongwa hadi kufa. Mtuhumiwa mmoja alihukumiwa kifungo cha miaka 20 kwa kosa la kujeruhi na watuhumiwa 73 wameachiwa huru na mahakama baada ya kukosekana kwa ushahidi. Watuhumiwa 6 hawajakamatwa na upelelezi wa kesi 10 bado unaendelea. Aidha, watuhumiwa wawili waliuawa na wananchi kabla ya kufikishwa polisi. Mheshimiwa Spika, chanzo kikubwa cha mauaji hayo ni imani za kishirikina kwa tamaa za kupata utajiri au vyeo. Mimi siamini kwamba vyeo au nyadhifa, mali au utajiri hupatikana kwa njia haramu kama hizo. Utajiri hupatikana kwa kufanya kazi kwa juhudi na maarifa na sio vinginevyo. Serikali itaendelea kupambana na watu wanaojihusisha na vitendo hivyo kwa nguvu zake zote. Ninaamini tukiunganisha nguvu zetu dhidi ya ukatili huo tutashinda.
Ni Waziri Mkuu Mizengo Pinda na taarifa hii aliyoitoa bungeni huko Dodoma wiki chache zilizopita kuhusu mauaji ya albino.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Msikilizaji, kabla ya kuhitimisha makala haya, Esther na Muhisa tena hapa anarejea kusoma ujumbe wako uliotuma kwenye mitandao yetu ya kijamii, lakini pia kupitia simu yetu ya mkononi.
Nyanda Mayala kutoka Ilula Magu, Mwanza, Tanzania anasema watu wenye ualbino hawako salama sababu Tanzania hapajabuni mbinu salama kwa watu walemavu wa ngozi. Pangeanzishwa jeshi la sungusungu kila mtaa, kata na vijiji ili kubaini mauaji hayo. Adam Pastori kutoka Ushirombo, Tanzania anasema albino hawako salama kwani tunaona kila mara wanauawa kikatili sana. Kinachotakiwa Watanzania kwa pamoja tuwalinde.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Asante sana Esther, na asante kwako wewe uliotuma ujumbe kupitia kurasa zetu za mitandao ya kijamii kwa anwani ya BBC Haba na Haba, hii ni Facebook, na ukurasa wetu wa Twitter ambao ni BBC_Haba na Haba, lakini pia kupitia 0785236938. Ni kukumbushe tu, wiki iliyopita tuliendesha mjadala kupitia mdahalo ambao ulijadili suala la elimu bila ada kuanzia darasa la kwanza mpaka kidato cha 4 kama ambavyo sera mpya ya elimu na mafunzo inavyosema. Ulikuwa mjadala mpana sana, wazazi walishiriki, wanafunzi, walimu pamoja na viongozi. Wote ambao wameshiriki tunawashukuru sana.
Haba na haba, taifa linazungumza.
Tumehitimisha makala haya ya Haba na Haba wiki hii, mpaka wiki ijayo tena. Msimamizi wa makala ni Michael Baruti, wadhamini ni idara ya maendeleo ya kimataifa nchini Uingereza. Kwa niaba ya timu nzima ya Haba na Haba, mimi ni Yusuf Mazimu.
Haba na haba, taifa linazungumza. Haba na haba, taifa linazungumza. Sisi tunayaona mengi yanayozunguka jamii, changamoto, mafanikio.